Ndio maana tumefanya ziara kubwa namna hii ya kuzunguka kata zote za mkoa wa Kigoma, kata 139 zote tunazizunguka. Chama chenu cha ACT Wazalendo kimejiandaa kikamilifu kushiriki kwenye uchaguzi huu katika mkoa wa Kigoma, tena kushiriki kibabe. Tunachowaomba wananchi wa Kagunga, tunachowaomba wananchi wa Kigoma Kaskazini ni kuendelea kukiunga mkono chama chetu ili tuweze kushinda vijiji, kushinda vitongoji, halmashauri ya kijiji iwe kwa ukamilifu wake kwenye mikono yetu, tuweze kufanya mabadiliko yanayotakiwa katika nchi yetu.
Ukiuliza hapa siasa ni nini? Kakangu, siasa ni nini?
Ni hatari.
Siasa ni hatari. Mzee wangu ukiuliza siasa ni nini?
Ni maisha.
Siasa ni maisha. Sasa tafsiri ya siasa ni nini? Mimi nimesoma political science and public administration, sayansi ya siasa na utawala wa umma. Sasa siasa ni nini? Tafsiri ya siasa inasema ni shughuli yoyote inayohusisha ufanyaji maamuzi na mgawanyo wa rasilimali. Yaani nani anayefanya maamuzi? Ni viongozi tunaowachagua. Nani anayegawa? Nani apate barabara? Nani apate maji? Nani apate umeme? Nani apate afya? Ni viongozi tunaowachagua.
Haiwezekani tunakwenda kwenye uchaguzi, wananchi mnataka mwenyekiti wa kijiji wa Chadema ama wa ACT, lakini wanapindua meza, wanamtangaza mtu wa CCM. Hatutavumilia tena. 2019 mlisema hatujui kusoma na kuandika wenye viti wa vijiji. Sasa hivi wanaandikisha majina yanazidi kwenye kituo. Watu wa Nyamugali, siasa ni maisha. Vijana wenzangu, siasa ni maisha. CCM wametuchelewesha. Akishinda mwenyekiti wa kijiji wa ACT, wa Chadema, upinzani wanataka kugeuza matokeo. Msikubali, pambaneni mpaka mwisho atangazwe aliyeshinda.